Bwana, dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu hapa wa Mao Zedong muda huu hapa, na tumeweza kushuhudia mtanange mkali kabisa kati ya Zanzibar Heroes pamoja na Super Eagles kutoka kule nchini Nigeria, ambapo mchezo umekuwa bila bila, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kumfunga mwenzake ama kuweza kushuhudia wavu wa mwenzake, na hatimaye mchezo huo kuweza kutoa ishara gani kuelekea katika mashindano haya ya CHAN. Kumbuka mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki katika maandalizi kuelekea mashindano ya CHAN. Sasa kocha pamoja na kapteni wa timu ya Zanzibar Heroes wamezungumza kuhusiana na mchezo wa leo.
Tunashukuru tumemaliza mechi salama, tumecheza vizuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa kile ambacho tumekitrain leo na tumekifanyia kazi. Nashukuru na nina furaha kwa sababu tulichokitrain tumekifanyia kazi katika mchezo. Tulichokuwa tujakifanikiwa tu ni kimoja tu, counter attack ya kuingiza goli, lakini katika mambo yote ambayo tumeyatrain tumefanya vizuri.
Kuna baadhi ya wachezaji tumewashuhudia hawakucheza siku ya leo kama Casemiro, watu wengi waliamini kwamba huenda angecheza, labda sababu gani?
Wachezaji ni wengi na hizi mechi sio moja, mechi ziko mbili mpaka tatu tunaweza kucheza. Kwa hivyo watatumika katika mechi nyingine, kwa sababu tuna vijana wengi tunawataka kuwa encouraging waje juu. Kwa hiyo sio tatizo kuwa hajacheza Casemiro, ataonekana mechi nyingine kwa sababu wapo wachezaji wengi hapa Zanzibar.
Mashabiki wa Zanzibar Heroes unawaambia nini?
Waje kwa wingi. Leo kidogo wametuangusha kidogo leo. Hatukutegemea kama watatuangusha kiasi hichi. Tunaomba waje watizame burudani ya mechi ijayo, jinsi gani tunavyowafunga Nigeria.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama bila mchezaji yoyote kuumia kati ya wao na sisi pia. Hilo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kama sisi wachezaji tunafurahia kwa kucheza mchezo kama huu wa kimataifa. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana kwa sababu hatuna mashindano yoyote zaidi ya haya. Kwa hiyo tunataka tuoneshe japo na sisi kidogo tufikiriwe kwenye mambo fulani kwenye CAF huko. Tunatamani sana. Pia tunashukuru kwa kumaliza mechi salama kwa draw ya bila bila dhidi ya Nigeria.
Sebo, leo mmeonekana kuwa mnacheza chini sana. Wapi wapinzani wenu wamewaweza ama ndio plani ya mwalimu ambayo ameamua kuja nayo katika mchezo huu?
Ile ni plan ya mwalimu ambayo tumekuja nayo. Kwa sababu Nigeria sio timu ndogo, mwenyewe unajua. Kwa hiyo ile ni plan ambayo lazima tumheshimu. Yeye ni timu kubwa, sisi bado tunajitafuta. Sio kama tunajitafuta, yani kuna kitu kwa tunakitafuta. Nadhani mechi ijayo itakuwa na mabadiliko. Haiwezi kuwa kama leo kukaa chini.
Katika safu ya ulinzi mmeonekana mkishambuliwa sana. Ni sehemu gani ambayo mnajiona mmekosea mpaka wao wanafanya mashambulizi?
Hakuna, kila mmoja mimi naona akawajibika katika nafasi yake. Sisi kama walinzi na sisi tumewajibika kwenye nafasi yetu, hatujatiwa goli. Niwapongeze vijana wangu kwa kucheza vizuri bila kufungwa.
Asante.
Shukrani.